Lakini kuna wenzio wanamwendea mbio kwa mganga Bagamoyo ili ya kuhepe wewe wampate yeye. Na kuna baadhi ya wanawake washatambua kwamba hapa mpango wa kuolewa tena hamna, mimi natafuta dume la mbegu tu, taka mwanaume wa kuzaa naye tu, sitaki matunzo, sitaki chochote, mimi najiweza. Na wanaume wanapenda fursa kama hizo. Kwa hiyo mambo haya ya matunzo matunzo, mimi nitaka mbegu tu, na wanaume wanapenda kuporomoka vitu kama hivi. Ndio unamkuta mwanamke anamchukua mwanamke, mwanamke anamchukua mume wa mtu, anamuingiza ndani, anambana pale kwenye kona sawa sawa, anamtaiti amwachii, jibaba lizima analiingiza kwenye beseni, analikogesha, anakogeshwa yule, anachukuliwa dodoki. Wewe hujai kumkogesha mmeo, anaanza kumpetipeti kidogo, na mambo mengine anamnyoa, mambo mengine hey, taratibu, kesi hiyo kesi hiyo, mpaka anatulia, anamfanyia scrub. Hiyo scrub ile anamkanda uso, uso hauwi kama ganda la fenesi bwana, anamsinga, wenyewe wanasema hivi. Kishaingia ndani anamweka, hebu lala hapa, mbona uso una matobo matobo, huoni ghera hii, nikikupata mimi utakuwa soft. Anamsinga, anamfanyia scrub, anamfanyia massage. Leo wanaume wanaenda wallahi kufanya massage sehemu za haramu, na anaenda kufanya na zinaa, wanaenda kufanya massage, wanafuata huko, na wewe upo. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Ndo wewe. Wewe umejaa maneno na nahau nyingi tu. Uridu kilifirash, njoo. Khawla anaambiwa na mumewe Aus, ambia si yule bwana alisema maneno magumu, anti alayya ka dhahri ummi, kwani wewe utakuwa mwanamke kienda mwenyewe kama umekatika center bolt tu, sina hata hamna wewe, nikikugusa we kama mama. Wayaquluna qawlan munkaran min alqawli wazura. Mwenyezi Mungu asema hayo yalikuwa maneno mabaya, na sheria inasema kana dhiharu fil jahiliya talaqan, hiyo ilikuwa tosha ni talaka. Lakini kwa sababu ndoa iliyumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliingilia kati ndoa hii ili ujue mambo ya ndoa si mambo madogo. Kuna mambo nitaka niyaseme, nisikilizeni kwayo, na wala si kwamba natoa lawama, maana wengine tukitoa nasaha kama hizi huonekana kana kwamba kuna watu fulani fulani wa nyuma yetu tunawalenga. La, na wala hatupaniani kwamba sisi ni wacha Mungu sana kama Nabii Musa, wengine waovu kama Firauni. Hapana, tadhkira tu, ujumbe tu, message tu kuhusiana na ndoa hizi. Mwenyezi Mungu kuna kitu amekiumba akakisifu, inna min kaidikun inna kaidakunna adhim Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbik innaki kunti minal khatiin. Hivi ni vitimbi vya wanawake. Alafu Allah asema inna kaida, hakika vitimbi vya wanawake adhim, ni vikubwa. Ukiulizwa kitu gani Mwenyezi Mungu kakiumba akakisifu, sema Mwenyezi Mungu kaumba makri, vitimbi vya wanawake. Inna kaida shaitana dhaifa. Alafu Allah huyo anasema vitimbi vya Ibilisi, vya shetani ama vidogo. Shetani atakusababisha usisali, atakusababisha ukazini, atakusababisha, lakini bado vitimbi vyake ni vidogo, havijashinda vitimbi vya wanawake. Ndio maana wanawake wakaitwa Hawa. Wanawake wana makri zao. Wanawake walimtingisha Mtume Muhammad, alisusa miezi mitatu, hali nyumba hata ya mmoja, mpaka ikavuma kashawapa wake zake wote talaka, ikavuma. Alitingishwa akatingishika, Mpaka Mwenyezi Mungu kaingilia kati kesi hii, akaona mtume wake atayumba, ataharibikiwa. Wanawake, man tazawaja faqad hafadha shatra dini, atakayeoa ashahifadhi nusu ya dini. Falyattaqillaha fi shatra al-akhar, palipobakia amuogope Mungu. Wafikiri ile kuoa tu na kulala kitandani tu ndo kunasababisha upate dini kubwa namna hii? Katika kuoa kuna mambo mengi sana. Katika kuoa, hata sisi zamani wakati tunafanya kazi ya dawa, kazi ya dawa itakiwa ujitolee siku 3, siku 40, miezi 4. Ikionekana huna vitu viwili au kuhesabu katika juhudi ya dawa, kidogo tu umeenda siku 40, wanasema msubirini mtu akipata kazi au akipata mke, akiwa anaendelea kutoka dawa, huyu madhubuti, huyu madhubuti. Basi hata sahaba hivyo hivyo walikuwa wakionekana mujahidi, tashaddudi kubwa ya dini, lakini baada ya kuoa baadhi wakayumba, mpaka Allah akasema inna ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Watu walishindwa kwenda Madina kwa sababu ya hubu ya mwanamke. Mwanamke kamtatiza, anambia chagua mawili, unamtaka mtume, unanitaka mimi. Kama unamtaka mtume, haya nenda na mtume wako. Kama unanitaka mimi, sitaki kuona mambo ya Madina wala nini. Watu wakabaki. Fitna kubwa hii, fitna kubwa. Anasema uogopeni moto, lakini waogopeni pia na wanawake. Nataka nikuambie kitu kimoja, tanabba, i'lam, zinduka. Mwanamke kama unamfanyia mambo matano haya, mwanamke kama unamfanyia mambo matano alafu bado akawa mukhtalia, sifa chafu, sifa inakera, sifa inaudhi,